Historia ya Iran na Marekani kwenye kubadilishana wafungwa iliyoanza mwaka 1979 bado inaendelea. Mabadilishano yao makubwa ya hivi karibuni yalifanyika mnamo mwaka 2016 wakati Iran ilipofikia makubaliano na mataifa yenye nguvu ya ulimwengu kuzuia mpango wake wa nyuklia ili kurudisha vikwazo. Siku ya Jumatatu imeandikwa historia nyingine kati ya nchi hizi ambapo wafungwa watano wa Marekani ndani ya Iran ambao walizuiliwa na hata kuhukumiwa kwa makosa ya ujasusi yaliyokosolewa kimataifa kuachiliwa huru kwa mabadilishano ya kifedha ya dola bilioni 6 yaliyofikiwa muafaka mwezi uliopita. Fedha hizo awali zilizuiliwa kwa miaka kadhaa nchini Korea Kusini kama sehemu ya vikwazo vya Marekani vilivyowekwa mwaka 2018 ambapo nchi hiyo ilipoachana na makubaliano ya nyuklia ya Iran mwaka 2015 na mataifa yenye nguvu duniani. Siku ya Jumatatu, waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken alitia saini ya makubaliano hayo ya kuondolewa vikwazo vya Marekani vilivyofungua njia kwenye benki za kimataifa kuruhusu uhamishaji wa takriban dola bilioni 6 katika mapato ya mafuta ya Iran ili kubadilishana na Iran kuachilia huru raia hao watano wa Marekani waliokuwa kizuizini. Raia hao wa Marekani waliorejeshwa makwao ni pamoja na Namazi mwenye umri wa miaka 51, mtendaji mkuu wa masuala ya mafuta, na aliwekwa kizuizini kwa mara ya kwanza mwaka 2015 na baadaye alihukumiwa kifungo cha miaka 10 jela baada ya kupatikana na hatia ya kushirikiana na serikali pinzani kwa uhusiano wake na Marekani. Wa pili ni mfanyabiashara Emad Shargi mwenye umri wa miaka 58, alizuiliwa bila maelezo mnamo mwaka 2018 na kuachiliwa mnamo mwaka 2019 kabla ya kukamatwa tena mnamo mwaka 2020 na akapewa kifungo cha miaka 10 kwa shtaka la ujasusi. Watatu ni Morad Tahbaz mwenye umri wa miaka 67. Tahbaz ana uraia wa Iran na Marekani ambaye alikamatwa kwa tuhuma za ujasusi akiwa safarini nchini Iran. Kabla ya kukamatwa kwake, yeye na mke wake walikuwa wamezuiwa na marufuku ya kutotoka nje ya nchi mnamo Novemba mwaka 2019 na alihukumiwa kifungo cha miaka 10 jela. Pamoja na raia wengine wawili ambao hawakupenda kujulikana, lakini vyombo vya habari vya Magharibi vimeripoti kuwa mmoja ni mwanamke, na makubaliano hayo yaliweza kukamilika kabla ya mwisho Jumatatu baada ya Iran kuthibitisha upatikanaji wa pesa zake. Kuachiliwa siku ya Jumatatu kwa Wamarekani ambao walizuiliwa kimakosa nchini Iran kunahitimisha sakata la miaka mingi iliyojumuisha kuzuiwa kwa muda mrefu katika gereza la Tehran mashuhuri la Evin ambalo linajulikana kwa rekodi yake ndefu ya ukiukwaji wa haki za binadamu. Kwa upande wa wafungwa watano wa Iran, nao walitarajiwa kuachiliwa na Marekani kama sehemu ya makubaliano hayo, lakini msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje alisema kuwa ni wafungwa wawili tu wa Iran watakaorejea Iran, kulingana na shirika la habari la Al Jazeera. Wafungwa hao wa Iran ni pamoja na Kaveh Afrasiabi, mwanasayansi wa siasa na mkazi wa Marekani ambaye alishtakiwa kwa kuwa wakala asiyesajiliwa wa serikali ya Iran. Wa pili ni Mehrdad Moin mwenye umri wa miaka 40, raia wa Iran katika Umoja wa Falme za Kiarabu na Ujerumani, ambaye alipatikana na hatia ya kukiuka vikwazo dhidi ya Iran. Watatu ni Amin, mkazi wa kudumu wa Marekani aliyeshutumiwa miaka 4 iliyopita kwa kuiba siri na kutuma nchini Iran. Wanne ni Reza Kafrani mwenye umri wa miaka 46 ambaye pia ni raia wa Canada anayeshtakiwa kwa kusafirisha vifaa vya maabara nchini Iran kinyume cha sheria. Watano na wa mwisho ni Kambiz Atar Kashani, raia wa nchi mbili mwenye umri wa miaka 44 aliyepatikana na hatia ya kula njama ya kusafirisha teknolojia na bidhaa kinyume cha sheria ya nchini Iran. Kulingana na shirika la habari la Associated Press, huenda makubaliano hayo yatamfungulia rais wa Marekani Joe Biden ukosoaji mpya kutoka kwa Warepublican na wengine kwamba utawala wake unasaidia kukuza uchumi wa Iran wakati ambapo Iran inaleta tishio kubwa kwa wanajeshi wa Marekani na washirika wa Mashariki ya Kati. Mabadilishano hayo yalifanyika wakati rais wa Iran Ibrahim Raisi akiwasili New York siku ya Jumatatu ili kushiriki katika Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa. Mimi ni Jina TZA.